Nani, serikali yetu na wadau, tunaombeni tusikatishe watoto tamaa. Haya majina tunaowaita mara machokora, mara sijui panya rodi, wanaitwa majina mbalimbali. Hawa watoto wana majina yao. Ukimuita huyo chokora na jina anaitwa William, kuna mmoja anaitwa Peter. Lakini sasa sisi jamii tulitakiwa tutilie mkazo. Ndio maana hichi kipindi chote cha tuition tulikubaliana na mwalimu hapa kwamba watoto wote wanaokaa maeneo haya wapate kituo cha pamoja kwa hichi kipindi cha tuition ambacho wanafikiria kumaliza tuition yao Ijumaa kwa ajili ya Jumatatu tarehe 3 kuendelea na masomo yao. Na pia mwalimu amekuwa msaada mkubwa sana. Amekuwa akipokea watoto ajali, hata kama huna fedha anajitolea. Lakini pia na changamoto mmeziona. Hawa watoto wanaopata tuition hapo zaidi ya 150 na kuendelea. Lakini pia miundombinu ya hawa watoto. Watoto hao wanaandikia wakiwa chini. Yaani wakishapewa zile notes wanaandika wakiwa chini. Pia tulikuwa tunaomba kama kuna wadau wataguswa. Na pia hapa nadhani tuna wadau, tuna mheshimiwa, tuna viongozi mbalimbali. Tulikuwa tunaomba sasa kama watalichukulia hilo basi watusaidie kwa yoyote yule aliyeguswa. Basi mwalimu tumsaidie kupata madawati pia na zile bao za kuandikia nazo zimekuwa changamoto. Pia tena tukifika mbali pia tupate na vitabu ili kunusuru hao watoto wetu, kwa sababu hao watoto unaowaona hapa kila mtu ana ndoto zake. Hapa anaweza akapatikana waziri mkuu, wakapatikana wakemia wakuu, wakapatikana manesi, wakapatikana madaktari. Lakini tukisema tunawaacha hao watoto, tunafurahi kusikia wanaitwa majina ya ajabu ajabu. Kesho, taifa la kesho, tunaosema kwamba taifa la kesho, hatutakuwa na watoto wenye maadili mema. Kwa sababu hao watoto tunapokuwa kama sisi wazazi tukishirikiana na serikali na jamii na asasi mbalimbali, tukiwakusanya, tukiwatengeneza, baadaye watakuja kuwa watoto wema. Hakuna mtoto anaitwa chokoraa, hakuna mtoto anaitwa panyarodi. Umesikia changamoto nyingi hao watoto vibaka wanaowaita vibaka hao. Changamoto nyingi unapowakamata wanakuambia mwenyekiti, njaa, njaa, mara mama amenifukuza, mama alinituma maji nilipochelewa akanipiga au akanitishia ngoja babako aje. Sasa na baba anafahamu kipigo anachotoa, mtoto anakimbia kwenda kuungana kwenye mazingira ambayo ni hatarishi. Unakuta wanalala kwenye mavaranda, wanajifunika mamifuko, wanavamia yale majengo magofu, wanaingiamo. Kwa sababu mimi rai yangu, ndugu zangu Watanzania wenzangu, wakazi wa Tarime, nilikuwa nawaomba tuibueni changamoto kwenye mitaa yetu. Hata unapomuona mtoto wa jirani anataka kwenda pasivyo, jaribu kwenda umtafute mzazi wake umshauri, kwa sababu hawa watoto unaowaona hawa ndio kesho watakuja kuokoa taifa hili. Hauwezi jua hao. Kuna watu hapa ni watu watakuwa wataalamu wazuri. Lakini mimi nimesema kwenye mtaa huu nikiwa mwenyekiti, sitakubali kuona mtoto anarandaranda na sitakubali kuona mtoto anaitwa majina ya ajabu. Na kwa tangu mwalimu ameanzisha tuition hapa, ule udokozi mdogo mdogo uliokuwa unafanyika kwenye miji, wazazi wanaleta mashtaka, watoto wanapigana, wanatukanana, tukiwa na mtendaji wangu, kwa kweli niseme tukiri kwamba matukio hayo yameisha, yamebaki moja moja tu kwa mbali. Watu tuliita wazazi wenye migogoro na watoto tukawapa elimu kwenye ofisi zetu. Na mimi nachokisema kingine, watoto msiogope, wote mnaoishi kwenye mtaa huu. Kuna watoto wametoka mtaa jirani waliposikia ujumbe huu, na kuna walio wengi ni wa hapa. Mimi nyinyi watoto ni waahidi tu kwamba kwa sababu tuna wakuu hapo wa taasisi zinazohusika na kitengo hichi, na pia tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ukamilifu. Tutahakikisha tu kwamba Tarime inawezekana machokora kupungua na au kuisha kabisa. Inawezekana, inawezekana, kwa sababu hatutaki kusikia mtoto hapa mtaani anaitwa chokora, anaitwa kibaka.
Hata wazazi sisi ni tatizo la kusababisha watoto wanatangatanga mitaani. Inafikia mpaka hatua watoto hao wadogo wanabakwa, watoto wa kiume wanalawitiwa huko. Unakuta watoto kwenye mitaa, kwenye mito humo wanaenda kujificha, wanakutana na vijana wengine ambao ni watu wazima, wanafanyia mambo ya ajabu. Kwa hiyo rai yangu kwa watoto, mnapopata changamoto msisite kufanya nini? Msisite kufanya nini? Mkiona mwenzenu amefanyia ukatili mnafanya nini? Lakini shuleni si mnafundishwa maana ya ukatili kwa watoto, si mnafundishwa? Basi mtupe na sisi msaada kwa ajili ya kuwasaidia hao watoto wanaoteseka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mfano wa kuigwa. Kwa kweli pale penye haki mtu apewe. Tungekuwa na uwezo wa kuwapata watoto kama hawa na kuzungumza nao, Tatizo hili lingepungua kwa kiasi kikubwa. Na niombe tu watu wengine na wenyeviti wengine wa mitaa wajifunze kwako. Kazi yetu sisi ni kupata watoto na kupata changamoto zao na kuweka taratibu nzuri za kutatua changamoto zao. Lakini miongoni mwa watoto wengi hata walioko hapa, watoto wengi ni wale ambao wanajilea kama kuku wa kienyeji. Wakifunguliwa saa 12 watarudi kwa muda wanaotaka. Hakuna mtu anajua wameshinda wapi, wako wapi na kitu gani wanafanya. Mzazi aliyefanikiwa au mtoto aliyefanikiwa ni yule ambaye mzazi alifuatilia maendeleo yake ya siku kwa siku. Leo ameshinda wapi, yuko wapi, ana nani na anafanya nini. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, na wimbi la watoto kwa sasa, hata ukienda hapo stendi unakuta watoto wengi ukipaki gari ukiwa wanakuja wanasema tulilala njaa, tunahitaji msaada. Ukikausha unaona kama wanakimbia. Kwa hiyo hata wazazi wengi na watoto wengi walioko mitaani wana wazazi na walezi ambao wana uwezo kabisa, Inspector Rafa. Wana uwezo kabisa jinsi gani wanaweza kuwahudumia. Lakini pia na watoto tuko hapa leo kuwafundisha kwamba hakuna haki bila wajibu. Hata watoto hawa nao wana haki, wana wajibu wa kufanya kwa wazazi wao. Si watu tu kwamba wanataka kusaidiwa, nao wana kazi. Anapokuwa nyumbani anatakiwa amuone mzazi wake, amtume, nifanyie hicho kazi, nifanyie hiki, nifanyie hiki. Ndio wakati wanajifunza kufanya zile kazi. Kwa hiyo watoto wao, Mheshimiwa Mwenyekiti, nao wana wajibu ambao lazima tuwakumbushe kwa wazazi na walezi wao ili waweze kutendewa hizi haki za msingi ambazo tunataka watendewe. Mfano, anatakiwa mtoto apate mavazi bora, apate elimu, alale mahala pazuri, ale vizuri. Lakini yote hayo yanawezekana kama na yeye ana wajibu wa kuwatii wazazi wake na kuwasikiliza. Leo, kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kusikiliza matatizo yenu. Kwa nini hamwezi kukaa sawa sawa? Nini kifanyike? Na hata watoto wenyewe wana ushirika wa kutushirikisha matatizo wanayokutana nayo ndani ya jamii na walezi wao au wazazi wao, ili tuone njia nzuri ya kufanya. Lakini mwenyekiti, ushauri wangu pia, kabla sijaenda kusema kile nataka kusema, tunaomba mkutano huu usikome tu. Tunataka kukutana na watoto hawa na walezi wao na wazazi wao ili tuweze kuzungumza nao vizuri. Maana hawa wana sehemu yao na wazazi wana sehemu yao. Na hawa wakitusaidia, wakikaa sawa sawa, watatusaidia kufanya operation ya watoto wenzao katika mji wa Tarime. Kwa hiyo mji wa Tarime unaweza kuwa salama bila kujali wanatoka mtaa gani na maeneo gani, kuhakikisha kwamba tunakaa vizuri.
Ili kwamba maisha yenu baadaye na nyie muwe kama sisi au muwe kama watu wengine ambao ni mfano kwenye maisha. Hebu sema mfano kwenye maisha. Muwe mfano kwenye maisha yenu ya baadaye, kwa sababu nyinyi ni taifa la kesho. Sawa watoto, eh? Kataeni vile vitendo vya ukatili kwenye jamii ambazo mnaishi. Sawa eh? Wangapi wanajua vitendo vya ukatili wa watoto? Wangapi? Wengine hawajui eh? Hebu nitajie kimoja mwingine. Haya, ulawiti, kunyimwa haki ya elimu. Kataeni vitendo vya ukatili kwa watoto kwenye jamii mnazoishi. Ukifanyia kitendo cha ukatili utoe taarifa, sawa eh? Umefundishwa mtoe taarifa wapi? Haya, polisi.
Majina naitwa Peda Samuel, nasoma darasa la sita katika shule
Aya, ngoja mzee amalize shukuru, alafu mpange foleni tuanze kugawana soda.
ya Msati.
Hey, watoto,
Sababu ambazo watoto hawawezi kuishi na wazazi wao ni kama vile mtoto ananyanyaswa, anapigwa, anachukua maamuzi ya kutoroka nyumbani kwao.
asimame, babu asimame, aseme neno. Baada ya hapo tunapanga foleni, tuanze kuchukua soda na biskuti, sawa?
Na pia
Naombeni mtulie kabisa.
wazazi wengine wanaweza kumfanyia mtoto wao tendo la ukatili ambalo hata mtoto hawezi kulivumilia na anaweza kutoroka nyumbani na hata kujiunga na makundi ambayo sio mazuri. Mimi kama wewe unafanyiwa mojawapo ya hayo mambo, unaweza kutaarifu kwa mwalimu wako au hata kwa mwenyekiti wa mtaa au hata kwa mzazi wa jirani yako.